Endelea kuandika. Endelea kuandika.
Nisamee mwalimu. Shoga yangu. Haya, nionyeshe na yeye maana nimeshika pia amniwezi.
Wewe mimi siwezi.
Nionyeshe shoga yangu. Nije mimi kwanza hapa. Hebu toka mwenzako ingie. Shoga yangu na wewe.
Allah! Allah! Allah!
Hivi Mwalimu Tadeo una kipindi saa hizi?
Kipindi sasa hivi nilikuwa darasani, sema nimewaachia maswali wanafunzi wafanye kwa muda huu ili wanikusanyie daftari. Kuna nini madam?
Kwa kweli wanafunzi wako mimi wameshanichosha. Hao wanafunzi yani hawaelewi kabisa, nimeshapiga nimechoka. Lakini wanachokifanya darasani sasa hivi ukikiona Sabrina, Feti na Salma.
Kina nani? Kina nani sasa? Hao wanajiita three dadas.
Yaani wananengua mauno darasani, wanakatika. Mimi nimeona peke yangu siwawezi.
Mwalimu, unajua mimi waga nakupendaga.
Unaona aibu mwenyewe.
Kwa hiyo nilikuwa sitaki watu walimu wengine wananichapa chapa hapa shuleni.
Hakuna mtu yote anajua kama mimi na wewe tuna date hapa shuleni, si ndivyo? Na nachokupongeza wewe ni mkimya na ni msiri. Kitu ambacho mimi sipendi ni kweli, sitaki mtu yote ajue.
Alafu si utaniona nikimaliza form 4.
Issue ya kukuoa. Issue ya kukuoa, si unajua mimi niko single. Kwa hiyo nachosubiria mimi ukimaliza form 4 tu na kuoa, si unajua niko single. Alafu mazingira sio rafiki, si unajua tuko mazingira ya shule. Saizi wanafunzi wako darasani. Kwa hiyo cha msingi nenda darasani saa 9 tukitoka nikukuta ofisini. Utaondoka na mimi na gari yangu, sawa? Au si ni chumba. Sio ni aibu hapo na mwalimu. Wow, asante. Nenda sasa, kimbia darasani. Nenda darasani. Lakini madam, ukija kufuatilia background ya hawa watoto, hata wazazi wao wakija hakuna chochote wanachochangia. Bahati nzuri sisi tunatimiza majukumu yetu, tunafundisha, mshahara tunapata kama kawaida. Au achana nao wapuzi wapuzi kidogo.
Mwalimu, hivi wewe ni mwalimu unaniambia niachane nao ni
Achana nao, sisi tunapata mshahara wetu. Achana nao. Kafundishe tu.
Hivi mwalimu unajua majukumu yako kweli wewe?
Achana nao madam.
Mwalimu Enoki, Mungu nilikuwa nakuja kwako. Kuna jambo nimeenda kwa Mwalimu Tadeo ameshindwa kunisaidia. Nimeamua nililete kwako. Kuna wanafunzi kule, yani mimi wameshanishinda kwa upande wangu. Wanacheza, wanakata viuno darasani.
Kwani ni kina nani na nani?
Salma, Feti na Sabrina.
Salma. Ah, unajua wewe mwanafunzi wangu Salma wewe. Ah, mama la mama. Hivi haoni la wewe hadi sasa hivi kudeti na mwalimu?
Mimi naogopa.
Ah, unaogopa lakini si una enjoy. Yeah, hata sasa hivi haupigwi. Sema mimi napenda tule tu vitu twako tule. Ah, mwalimu. Yesu! Ulinifurahisha siku ile usiku. Ah, nitafungwa mie miaka 30 hiyo. Mimi na begi langu tayari hapa naingia magetoni au vipi? Saa 11 njoo nyumbani. Mimi tayari ni pisini nayo. Nataka ulete mikongo ile ya siku ile. Poa basi mrembo. Usisahau basi eti. Ngoja mimi niende nyumbani. Lakini mwalimu, ngoja nikuulize kwanza. Sisi wajibu wetu ni kuwafundisha wao. Lakini kama hawataki kuelewa, hawasikii tunachowaambia, achana nao watu wazima wale.
Hivi mwalimu, wanafunzi wanakata viuno darasani unaniambia wajibu wao ni
Mwalimu, achana nao wasikuumize vichwa. Sisi mradi mshahara wetu tunapata. Watu wazima wale.
Hivi walimu wana shida gani? Hivi nini kinachoendelea kwenye hii shule? Mbona mimi sielewi?
Mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu, nilikuwa nakuja ofisini kwako.
Kuna shida?
Kuna shida kubwa sana.
Shida gani hiyo?
Yaani nimeenda kwa Mwalimu Tadeo ameshindwa kunisaidia. Nimeenda kwa Mwalimu Enoki naye kanipuuza kabisa. Yaani nimeamua nikufuate wewe, labda unaweza kunisaidia juu ya ile.
Shida gani ipo?
Kuna wanafunzi, yani wanafunzi wamenishinda. Mimi nimeanza kuhangaika nao siku nyingi lakini wamenishinda, yani nimeshindwa hata cha kufanya. Wanacheza, wanakata viuno darasani. Nimefuata walimu kuwaelezea tatizo lakini wote wamenipuuza. Sijajua nini kinachoendelea.
Kina nani hao?
Si wanajiita Three Dadas. Yuko Feti, yuko Salma, yuko na Sabrina.
Umesema kuna Sabrina pia? Unahakikisha hakuna aliyekuona wakati unakuja hapa?
Hamna aliyeniona.
Kweli?
Mm.
Kwa hiyo sasa tunafanya, unajua wiki nzima imesha sijakuona, nimekumisi sana. Ona hawajanizisi.
Nimekumiss pia.
Baadaye ile jioni, ikifika jioni wakati tunatoka shuleni, si unajua unatoka saa 10 leo, si ndio? Mkitoka tu wewe njoo nyumbani. Usiende nyumbani kwenu mapema sasa, si ndio?
Mm.
Hakikisha unakuja nyumbani.
Sawa.
Hebu nichumu kwanza. Asante. Kwa hiyo wewe nenda, baadaye ndio upite pale, sawa? Hakikisha wakuoni basi tena. Sija kuona wanafunzi wenzako, sawa? Madam Esther, wewe si unafundisha vizuri darasani? Si pesa yako inaingia, mshahara wako vizuri?
Ndio.
Achana nao wale.
Yaani mwalimu mkuu unaona ananiambia hivyo, nilijua labda kwako naweza nikapata msaada.
Achana nao, wasikuumize kichwa, wasikusumbue. Wewe pesa yako inaingia, mshahara wako unaingia. Wasikuumize kichwa wale wanawake, wale wanafunzi.
Jamani, hii shule sijui imekumbwa na nini? Hivi huko ndani kuna mapepo, kuna majini au mashetani? Kwani kinaendelea nini kati ya wanafunzi na walimu? Mbona mimi sielewi? Kila mtu ukimfuata, ukimweleza anakwambia achana nao. Ukimweleza anakwambia nini kinachoendelea? Kama walimu wote wamenikataa, hili jambo haliwezi kuishia hapa. Ni lazima niende kwenye ngazi zinazofuata. Siwezi nikakubali hii tabia ikaendelea. Ni lazima kutafuta njia yoyote ya kuweza kuikomesha hii tabia. Inahuzunisha sana.